This one from Proud Africa.
Okay, hii ni Proud Afya na leo nitakuwa na mambo mengi ya kusanua ndani ya dondoo za kiafya, lakini kikubwa zaidi leo tu nitakuambia kuhusiana na ugonjwa wa pumu. Ugonjwa wa pumu ni ugonjwa ambao unawasumbua wengi, lakini matunda kwa ujumla yenyewe hutoa ulinzi dhidi ya pumu, lakini kuna hamburger pamoja na sausage yenyewe huzidisha hili tatizo la pumu. Na leo nitakusanua kuhusiana na sharubati au juisi ambayo unaweza ukaitengeneza ikawa inakusaidia wewe ambao unakuwa na tatizo la pumu au wewe mwenye dalili za kupatwa na huo ugonjwa. Unapotumia tufaa pamoja na ndizi ukatengeneza juisi yako ya kutumia tufaa pamoja na ndizi ni muhimu sana kukusaidia. Lakini pia nikukumbushe kwamba kuna utafiti ambao ulifanyika huko Uingereza katika chuo kikuu cha London cha Imperial, waligundua kuwa na huu utafiti ulifanyika kwa watoto 2600 na hao watoto walikuwa na umri kati ya miaka 5 mpaka 10, na waligundua kwamba mtoto akiwa akila ndizi pamoja na tufaa kwa siku, ili tatizo linakuwa halijitokezi kwake, na ikawa imegundulika hivyo kwamba hii juisi sasa ya tufaa pamoja na ndizi ni muhimu sana kwenye kuzuia hili tatizo. Na sifa yake, sifa ya kwanza utibu pumu, lakini pia huimarisha makohozi na kukohoa kikohozi kizuri, yani ukitumia hii juisi. Lakini pia utibu mzio, pia inatibu mzio, lakini zaidi tu inasisimua kinga za mwili. Hivyo ni vitu muhimu ambavyo unaweza ukavipata hapa hapa ndani ya Proud Africa TV. Wewe cha kufanya endelea kusubscribe, kucomment, kushare na kulike. Utakuwa nami mtangazaji wako Mr. Gonzaga. Karibu.